Kwanza mpaka sasa hivi bado narudia kauli yangu, mpaka sasa hivi bado iko ofa kwa Simba tu. Mpaka sasa hivi hakuna klabu yoyote inayomtia homa Yanga kama Simba. Wakati mwanzo kabisa ilikuwa inaonekana Simba labda atakuja kuperform miaka mitatu minne kwenda mbele, lakini mpaka sasa hivi ni ofa katika kila sehemu. Kwenye kafu na ofa tu, kwenye ligi ya Tanzania bado na ofa, mpaka kwenye mashindano ya shirikisho Tanzania bado ofa.
Kuna mtu anaweza kukataa?
Labda tuwaulize si wapo?
Waulize hao kina mama uwanja.
Eti bwana kuna mtu anabisha kwamba Engineer Hersi sio mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Waulize.
Mwenyekiti wao bwana amekubali.
Eh?
Engineer mwenyekiti wao.
Sasa mimi nitakataaje kwa Simba kwamba yeye bora Afrika ya nne?
Lakini kwa Tanzania
Kwa Tanzania bora Yanga ndo niko juu kwenye ligi na ndo bingwa mtetezi. Wewe mbona unielewe Kajenjere?
ngoja niende kwa Mtitu. Ndo nasema kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa hiyo Simba ndio timu namba 1 kwa ubora kwa Tanzania.
Si Afrika, Afrika Tanzania nayo si imo kwenye Afrika. Sasa nakataa nini? Sasa unakataa nini? Si utakuwa mwendawazimu.
Nasema kwa Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania sasa.
Kwenye ligi ya Tanzania bora Yanga sasa hivi.
Kwenye lenki.
Sawa, Chembela basi ni hivyo bwana.
Nasema hivi, sekunde zangu bado hazijaisha. Nasema hivi, ukubwa sio sababu. Ukubwa haumaanishi kwamba wewe ndo uwe uko juu. Haipo hiyo. Umenielewa? Hivyo leo hii Liverpool Waingereza wanapiga kelele. Umeona hiyo? Walikuwa wanathamini kwamba nini Manchester City ndio itakuwa, lakini Manchester City iko wapi sasa hivi? Ya ngapi? Sasa mwambie huyo, hii ndio football. Unapocheza mpira unapokwenda mbele ndio inapotokea. Sasa Yanga atakwendaje kuwa na nafasi ya tano wakati yeye amefeli kwenye mashindano ya CAF? Huyo anayo akili, huyo anakutuma huko au ana? Asiwe anataka kitonge tu kuongea bila kujiuliza.
Huyo bwana.
Mimi sio Yanga magoli kama hao. Mimi Yanga mstari. Kinachopendeza mimi ndio ninachoongea. Kinachoharibika mimi nasema. Niliwapigia kelele wazee wa nani? Niliwapigia kelele wazee wa Yanga kwamba kijiji chenu hakifai. Huyu mtoto ana mechi karibuni ya 10 hajashinda hata goli moja. Na nyinyi wazee mko hapo. Mnafanya nini? Wamenisikia na wamefuatilia wenyewe, kama walimpeleka kwa Mamposa, kama walimpeleka kwa nani, kawekwa sawa. Dube yule pale sasa hivi anatungua kila mechi ikipatikana.
Sawa, nirudishe maiki kwa
Sasa waambie kwanza hao machizi walokuambia hao. Hao manake wanapenda kuongea na mzee Chembela, lakini vichwa vyao oppress. Sasa ananiambia yeye wangapi? Sasa yeye wangapi atakuwa nafasi ya pili au ya tatu wakati yeye hajafaulu kwenda kule?
sawa, kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba unakiri kwamba kutokana kwamba Simba ni namba 4 kwa ubora barani Afrika, Yanga ya 13 kama wanavyosema wadau, maana yake kwa sasa Simba ndiyo klabu bora zaidi nchini.
Wenye mpira wao ndo wamesema.
Kwa hiyo kwa sasa nchini Simba ndio bora.
Wenye mpira wao ndo wamesema.
Ndo nasema kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwa hiyo Simba ndio timu namba 1 kwa ubora kwa Tanzania.
Si Afrika, Afrika Tanzania nayo si imo kwenye Afrika. Sasa nakataa nini? Sasa unakataa nini? Si utakuwa mwendawazimu.
Nasema kwa Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania sasa.
Kwenye ligi ya Tanzania bora Yanga sasa hivi. Si ndio yuko juu na yeye ndio bingwa mtetezi? Sasa unabisha nini? Sura unaosikia kama wanawake. Nipe talaka yangu ukimpa, mimi nikuomba. Umeona hiyo? Ndio hao walivyo hao.
Bana Chembela, bana
Mpe mtoto aongee kitu ongee wewe.
bana Simba ya 4 Afrika kwa ubora. Yanga ya 13.
Ndio. Sawa.
Zote zinatoka Tanzania.
Sawa.
Kwa nini Yanga awe juu?
Eh? Kwa nini Yanga awe juu? Kwa nini Yanga awe juu kwa?
Kwa ubora.
Si ndani ya Tanzania. Tunazungumzia ndani ya Tanzania. Hatuzungumzii nje ya Tanzania. Nje ya Tanzania ni Afrika. Ndani ya Afrika Tanzania imo. Sasa wewe unakataaje? Hivyo wewe kuna timu inaweza kumkataa Hersi sasa hivi kama yeye sio mwenyekiti wa vilabu Afrika? Kuna mtu anaweza kukataa?
Labda tuwaulize si wapo?
Waulize hao kina mama uwanja.
Eti bwana kuna mtu anabisha kwamba Engineer Hersi sio mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Waulize.
Mwenyekiti wao bwana amekubali.
Eh?
Engineer mwenyekiti wao.
Sasa mimi nitakataaje kwa Simba kwamba yeye bora Afrika ya nne?
Lakini kwa Tanzania
Kwa Tanzania bora Yanga ndo niko juu kwenye ligi na ndo bingwa mtetezi. Wewe mbona unielewe Kajenjere?
ngoja niende kwa Mtitu. Ngoja niende kwa Mtitu. Bana, sawa bwana Mtitu. Nadhani umemsikiliza bwana Chembela. Sawa, hem twende kwenye ligi sasa. Pointi 10 Yanga yuko juu pale. Unaona ni pressure kiasi gani wakati Yanga atakuwa amekaa pembeni?
Kuangalia vile vipolo kama vinaweza vikakuchachia ama vyote vikana, lakini Chembela amesema kwenye swala la ubingwa kwa sasa Yanga ni bingwa, hilo lenyewe halitakiwi kujadiliwa tena, Yanga ni bingwa.
Kwanza namshukuru Allah kama nilivyotanguliza kuzungumza na Kajenjere leo mara ya pili katika mwezi huu. Mimi siwezi nikajibu maneno ya Chembela. Mimi naongea mimi kama Mtitu. Ya Chembela amezungumza yeye. Ubingwa wa nchi unakabidhiwa pale ligi inapomalizika, inajulikana nani bingwa, ndo unakabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo kwa kuongoza pointi wakati bado mechi zinaendelea, siwezi nikasema kwamba yeye bingwa. Bado sijasema hivyo. Kwa hiyo hilo kama amelisema kwa mapenzi yake na timu yake, si umenielewa? Mimi kwanza mpaka sasa hivi bado narudia kauli yangu, mpaka sasa hivi bado iko ofa kwa Simba tu. Mpaka sasa hivi hakuna klabu yoyote inayomtia homa Yanga kama Simba. Wakati mwanzo kabisa ilikuwa inaonekana Simba labda atakuja kuperform miaka mitatu minne kwenda mbele, lakini mpaka sasa hivi ni ofa katika kila sehemu. Kwenye kafu na ofa tu, kwenye ligi ya Tanzania bado na ofa, mpaka kwenye mashindano ya shirikisho Tanzania bado ofa. Lakini sikuwa kabisa kwenye malengo ya mategemeo kwa kila mmoja Mtanzania mwana michezo kujua kwamba Simba anaweza kuwa kwenye nafasi gani ya kufanya vizuri msimu huu kutokana na kikosi alichosajili, kuondoa watu chungu mzima na kurudisha watu, kuingiza watu wengi kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Kwa hiyo mimi hii ofa wala siwezi nikampinga yeye anayesema kwamba unaonaje pointi 10 mimi ndio bingwa. Ubingwa bado. Ubingwa mpaka pale atakapotangazwa na bodi ya ligi ndio anakuwa bingwa.
Hilo moja. Tuje la pili sasa. Bana, nimekusomea hapa kwenye Mwanaspoti, amenukuliwa kocha wa klabu ya Al Masry amesema anawaona Simba wanaweza kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Sio anaweza kasema watachukua kombe.
Kasema kocha wa Al Masry.
Amesema kocha.
Wewe kwa upande wako?
Sasa mimi yule ni kocha ujue. Mimi sio kocha.
Kwa hiyo huwezi kumpinga
Kocha yule alikuwa huko nyuma alifundisha El Ahly ya Misri. Kwa taarifa nikupe, wa Al Masry.
yule kocha wa Al Masry. Kwa hiyo sio kocha mdogo.
Na alishachukua vikombe vya Afrika akiwa kwenye Ahly. Kwa hiyo yeye anajicho pana kuliko mimi. Ameangalia timu ambazo zipo katika nafasi hii ya nusu fainali zilizobaki hizi nne, ndo akaona hata kwa mechi ambazo nimeziangalia katika hizi timu nne, huyu bana bado ananikoroga kichwa, nampa nafasi huyu hapa kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua ubingwa. Hakusema kwamba anachukua, akasema kwamba upo uwezekano wa kubeba ubingwa.
Mbona unaonekana kama tayari unaongea kwa kujinafasi, mzee Mtitu, unajipakulia minyama.
Sio mimi. Wewe umemzungumza kocha ndo aliyesema. Sasa unasemaje kwamba mimi ndo ninayesema?
Mwanaspoti limeandika.
Unasemaje kwamba mimi ndo ninayesema?
Unavyosema na wewe kwamba unaona kwa sababu kocha ana jicho la ndani.
Sasa mimi nitalingana na mwalimu yule?
Sio huenda. Soma hizi habari.
Simba inabeba ubingwa.
Sasa sio huenda, sasa sio huenda.
Si ndo nimekwambia kwamba huyo mwalimu
Sawa, wewe unajisikiaje?
itakuwa faraja, kwa sababu nimekwambia vitu vyote kwangu bado ofa. Vyote ambavyo vinakuja, vyote bado ofa.
Hadi ubingwa wa ligi kuu Tanzania unauona upo?
Yaani vyote hivi kwa kauli zao hawa mabwana kina mzee Chembela na wengine hapa hapa baraza hii, labda nyewe wakati ule mlikuwa hamjaja kutuhoji, lakini viko vyombo vingi Clouds na wengine wengine walikuwa wanakuja kutuhoji, walikuwa wanatamka kwa kinywa kipana, simu hii labda ichukue miaka 3 mpaka 4 ndio ije kukaa sawa, isipokuwa kidogo Chembela akawa kidogo anarudi nyuma,
Simba.
Sio mimi, sio narudi nyuma.
anasema baada ya kucheza mechi 2 3 4, akaja huyu bwana akasema kwamba hawa mabwana hawa kwa ninavyowaona huko mbele tunakokwenda, hawa watatusumbua.
Moja tu. Moja tu.
Huyu
Bana, sawa, hilo la pili. La tatu ni Faisal Salum anatajwa kuhusishwa, inatajwa kwamba Yanga wanatumia nguvu kubwa kumrudisha nyumbani, na ikielezwa Ikielezwa Faisal Salum bwana, yanafanyika maandalizi makubwa ya kuhakikisha anaandaliwa ufalme pale Jangwani endapo Yanga watafanikiwa. Lakini ukiangalia taarifa nyingi zinaeleza kigongo cha Fei kwenda Simba ama Fei ama Yanga kumpata Fei ni kwamba kuna mkataba ambao ulisainiwa awali kwamba wakati Yanga wanamruhusu Faisal Salum kwenda Azam, hakuruhusiwa kwenda tu, kuna vipengele viliwekwa, na moja kati ya kipengele ambacho kinaonekana ni kizuizi cha Fei kuuzwa kwa timu ambayo inacheza kwenye ligi ya Tanzania, kuna karibu bilioni 1 inatakiwa Yanga wapewe.
Tangulia.
Lakini Mwalimu Fadlu sasa, Mwalimu Fadlu yeye anasema anahitaji kiungo namba 10 bora zaidi mzawa, na ukiangalia anatajwa Faisal Salum.
Tangulia, tangulia.
Unaliona dili la Fei kuja Mnyamani linawezekana, lakini endapo atatua manake itakuwa ni faraja kiasi gani?
Kwanza unajichanganya na mahojiano yako. Unaniambia kwamba Yanga walipokwenda FA alipokwenda Azam kuna mkataba sijui ameweka, sijui mtu atakaye.
Ngoja nirudie. Taarifa ambazo zinaeleza ule mkataba wakati unasainiwa ni kwamba kuna kipengele ambacho kiliwekwa. Kwenye kipengele hata mimi nakubali. Hawezi tu mchezaji ama mimi na wewe tukafanya biashara bila kuwekeana makubaliano. Miongoni mwa makubaliano yanayotajwa ni kwamba kama Azam watataka kumuuza Fei kwenda timu yoyote inayocheza ligi ya Tanzania, basi bilioni 1 ije kwenye akaunti ya Yanga. Ndio maana yangu mimi, na hiyo ndio taarifa ambayo mimi nasema hiyo makubaliano yalivyokuwa. Na mimi nikasema pointi yangu kwenye swala la makubaliano nakubali, kwa sababu hakuna kitu kinafanyika bila makubaliano. Hilo moja. Pili, Mwalimu Fadlu amesema anahitaji namba 10 bora zaidi nchini. Inatajwa ni Faisal Salum, na sio mara ya kwanza kuhusishwa kwenda Simba. Yeye anasema atazungumza na mabosi. Lakini tetesi zimekuwa ni nyingi, ikionekana kwamba mabosi wanaonekana kama watakuwa wagumu kutoa hiyo pesa na nini, dauli itakuwa kubwa kwamba hela ya kutoa kwa ajili ya kuwapa Yanga.
Utajichanganya na maswali kwa sababu wewe unaongea sasa, huulizi swali.
Nilikuwa najaribu kukuelewesha.
Sasa ukinielewesha na maana unajibu wewe.
Basi ngoja nikupe mic. Sawa.
Yaani ukiwa unaelewesha wewe ndo unaijibu.
Sawa, tueleweshe wewe.
Kwanza umeniuliza kwamba mkataba alioweka kuna kipengele kinachosema kwamba akitaka kuondoka atoe bilioni 1. Kwa wakati basi
Au labda samani Mtitu. Samani. Labda nirudie mahojiano yangu mapya, labda nirekebishe swali, nakubali kukosolewa. Inawezekana nimekosea kukuuliza. Mkataba wa Fei na Yanga pamoja na Azam ukoje, na wewe unafahamu vipi hilo dili?
siujui, kwa sababu ni baina ya klabu na klabu na mchezaji. Na ndani ya mkataba pia unaweza ukawa na kipengele cha kuzuia, pia kuna kipengele cha kuachia. Je, kwa wakati gani anataka kuondoka? Na hicho kipengele kwa wakati gani? Ndani ya mkataba ama nje ya mkataba? Sasa kama kikiwa nje ya mkataba, si anaondoka akiwa huru?
Wewe endelea.
Si umenielewa? Kwa hiyo kwanza kuhusishwa na Simba mnatufanyia makosa sana.
Sio mara ya kwanza.
Ndio mnatufanyia makosa kwa sababu yule mchezaji wa Azam.
Vyombo vya habari viko vingi mno ambavyo
Vyombo vya habari nyinyi si ndio mnaosema kwamba mnatafuta habari, lakini habari zingine za tetesi ambazo hazina ukweli.
wewe kwa upande wako haufurahii Fei akija Simba.
Kama alivyokujibu Chembela, Fei ni Mtanzania, Fei ni mchezaji anayetaka mafanikio, maendeleo yake, si umenielewa? Kwa hiyo anaweza kukaa mahali pengine anaona hapa mimi bado nina kisununu, sina maendeleo ninayoyapata, pamoja na nyumba nimejengewa na gari nimenunuliwa, lakini sina maendeleo. Katika mpira, mchezaji mpira kwanza, kitu cha kwanza anachokipenda sifa. Yaani anapoona wenzie wanasifiwa kwenye akaunti zao na ghasia na nini, basi hata na yeye kitu hicho huwa anakitaka. Lakini sasa inawezekana hapo alipo hapana hivyo vitu,